Na maroho aliyosimama nayo 2021, yale yaliyoleta vizuizi, yale yaliyoleta mipaka, yale yaliyowekwa kwenye miba, yale yaliyowekwa kwa ajili ya vizuizi, endelea kuvunja kwa jina la Yesu. Endelea kuvunja kwa jina la Yesu. Yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of my Jesus. Endelea kuvunja, vunja, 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 vunja. Ng'oa kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Sema amina. Sasa ni wakati wako. Muda mfupi ujao unaingia 2022. Swali, utaingia kama ulivyokuwa 2021? Ndio maana kuna mambo yanaenda kufanyika sasa hivi. Kuna maroho yaliyokufunga 2021 lazima yaondoke. Nasema lazima yaondoke. Natamka maneno ya kinabii, wewe uliyekaa usimame. Chochote ambacho kilikaa kwako 2021, yale mapepo yote mnajua siwaruhusu muingie 2022 na watu wangu ambao Mungu amenipa niongoze. Kwa hiyo naagiza mwanze kulipuka haraka, sicheleweshi. Sicheleweshi. Anzeni kuripuka. Mko wapi wengine? Mmejificha wapi? Anzeni kuripuka haraka. Haraka, wewe uliyekaa tumboni, wewe uliyemkamata, umemtesa kwa mwaka mzima, apati pesa, apati chochote, biashara umefunga. Uko sehemu gani? Ripuka. Ripuka. Wewe uliyekaa kwenye kizazi, nyie majini mahaba ambao mmekaa kwa muda wote mnawatesa, mwavurugia maisha yake, hakupata mchumba, hakuweza kuolewa, mambo yake alifungwa, na ulikaa ukafurahia wewe pepo, na kuagiza na wewe haraka, ripuka. Mapepo yote kwa naripua. Naanza na yaliyokaa kwenye familia, familia yenu, yaliyokaa ndani ya familia yenu, naagiza maroho yaliyomfunga baba, yakamfunga mama, yakafunga na wewe. Naona ni binti huyo, wewe ni binti uko hapa, unaingia mwaka 2022 bila ya mapepo. Hivyo naagiza yaripuke. Natangaza 1, 2, 3. Popote ulipo ripuka. Na kimbieni mkajisalimishe hapa mbele. Sasa hivi. Sasa hivi. Wewe uliyechukuliwa kama msukule, wewe uliotumikishwa 2021, jisalimishe haraka. Malaika wakamate, malaika wa Mungu wakamate popote walipo, wakamate. Malaika wa Mungu wakamate popote walipo, wakamate popote walipo. Natangaza vita kwa dakika 10. Natangaza vita kwa dakika 10. Mliokamata malango ya uchumi, mliokamata malango, mliokaa ndani mwao, mliowashikilia, mliowafunga, natangaza vita. Natangaza vita kwa dakika 10. Vita vya damu ya Yesu. Vita katika ulimwengu wa roho. Vita katika ulimwengu wa roho. Nyie mliowafungia maisha yao, mliowatesa 2021, wewe uliyemtesa 2021, pepo la ugonjwa ulikaa kwake 2021 ukamnyanyasa na kumtesa. We pepo uliyefunga maisha yake, uliyefunga biashara zake, uliyefunga kibali chake, naagiza utoke katika jina la Yesu. Naenda kwenye ardhi, naenda kwenye ardhi, kwenye ukoo wako, naenda kwenye ardhi, kwenye familia yenu, naagiza hapo ulipopanga, hapo ulipokuwa unaishi, kuna maagano yalifanyika pia na vumbi ya mwana kondoo na damu ya mwana kondoo. Hayo maagano yote toweka, hayo maagano yote toweka katika jina la Yesu. Kuna wengine majina yenu yametumika, Majina yenu yametumikishwa 2021, na agiza jina lilotumikishwa, waliendea kwa mganga, waliendea kwa mganga, waliendea kwa mshiriki mganga, walifanyia ushirikina, walitufanyia kafara, wakachinja mnyama, wakafanya jambo juu ya jina lako. Na agiza hayo majina yo, hayo majina yo, hayo majina yo, kwa jina la Yesu. Na kuona unaripuka, unaondoka, unamwachia, unamwachia, hautakwepa, unamwachia, hautakwepa, mwachia, hautakwepa, unamwachia, hautakwepa, unamwachia, unamwachia, hautakwepa, unamwachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza vita katika ulimwengu wa roho. Nyie mliokalia vikao, mliokalia vikao, mkaweka mapoza, mkaweka maroho, mkaweka majini, mkawafungia ili wasifanikiwe, wasifanikiwe, wapitie mapito, wawe na shida. Natangaza vita katika ulimwengu wa roho. Nyie mapepo, nyie majini, mliofunga kibali, mliofunga malango ya kibali, ameteseka kwa mwaka mzima, sasa naagiza kwa jina la Yesu Kristo, toweka, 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 toweka katika jina la Yesu. Kuna walioibiwa nyota moja. Nyota yako wamekuwa wakitumia wanapotaka wao. Uko wapi? Jisalimishe. Jisalimishe. Hamna kucheka hapa, jisalimishe. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naona kuna binti msimama katikati ya watu hapa. Nyota yako imetumika kuanzia mwezi wa sita. Mwezi wa sita jisalimishe na kuona. Mwezi wa sita jisalimishe na kuona. Naona mwingine ulienda nyumbani, ulienda kama nyumbani hivi, nyumbani si nyumbani kwenu, lakini wakakuaga, wakasema tuone kama atafanikiwa. Tangia wakati huo na hasira, ujielewi, mo unaenda mbio, na agiza na ujisalimishe kwa jina la Yesu. Popote walipojificha, walipoweka maagano yao, walipoweka maagano yao, sasa ni wakati wa kuondoka. Chukua mkono wa kulia, weka kichwani mwako. Jesus. Oneni maajabu atakayofanyika sasa hivi. Oneni maajabu haya, oneni maajabu haya. Kuna watu ambao wamegongewa muhuri 2021 ya mateso. Babangu anawatoa na kuwaweka huru. Kuna nguvu inapita. Oneni, oneni maajabu yakafanyika hapa. Oneni tu maajabu atakayofanyika hapa. Yes, usitoe mkono kichwani. Kuna jambo litafanyika kwako. Kuna watu ulishawekewa muhuri wa mateso na adui. Wengine majina yenu yamewekwa kuzimu, wamefungia kule. Wamefungia kuzimu. Wanafurahia kwa majina kuzimu. Na wewe hamna unachokipokea. Hauna kibali, hauna mlango wa mafanikio. Umekuwa unaishi maisha kwa ugumu na kwa mateso. Sasa jambo linafanyika. Jambo linafanyika. Okay, mmoja hadi mwingine anatoka huko. Pepo ripuka haraka, uachie. Haraka, hii ni vita na ni amri nimetoa kwa jina la Yesu. Na kuona umekaa kwenye kizazi, na kuona umeshikilia kitovu chake, na kuona umekaa majina yake, umeshikilia hilo jina lake, umeliteka. Japo amepata kazi mwaka huu, lakini unataka kuharibu kazi yake, unataka yake, unataka uvuruge kazi ya mikono yake, na kuagiza achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Sema nakanyaga moto wa damu ya Yesu. Sema nakanyaga moto wa damu ya Yesu. Sema nakanyaga moto wa damu ya Yesu. Sema Mungu ni moto lao. Sema Mungu wangu ni moto lao. Sema Mungu wangu ni moto lao. Sema kila aina roho iliyosimama kwa ajili ya kufunga, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuteketeza na kuagiza kwa jina la Yesu, toweka kwa moto, ripuka kwa moto, ripuka kwa moto. Usitoe mkono kichwani, tulia. Naambiwa malaika ana search kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mambo yalifanyika kwa siri. Malaika ana search kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu umekuwa ukiitwa itwa usiku tu kwenye ndoto, wanakuletea ndoto za ajabu, umefungwa mikono yako, mikono inaloa jasho tu, wewe ni kuumwa kila wakati, watoto kuumwa kila wakati, mambo yako haendi, yamevurugika.
Uchumi umeyumba. Roho iliyotumwa kwako ikuvuruge 2021 inaondoka sasa. Inaondolewa kwa jina la Yesu. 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 Sema maagano yavunjike. Sema maagano yavunjike. Sema maagano yavunjike. Sema 1, 2, 3. Vunjika kwa jina la Yesu. Kwa mikono yako sasa. Ita majina yako 7. Sema nakomboa majina yangu. Sema nakomboa majina yangu. Aya, taja majina yako, taja majina yako, taja majina yako mara 7. Taja majina yako mara 7. Taja majina yako mara 7. Rudia kutaja majina yako mara 7. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jina likombolewe sasa. Jina lako likombolewe sasa. Jina lako likombolewe sasa. Jina lako likombolewe sasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mlipopeleka jina lake achieni. Mlipofungia majina yake achia. Popote mlipoweka mfundo au chochote kilichokamata jina lake achia. Achia kazi yake. Achia biashara zake. Achia ndoa yake. Achia mikono yake. Achia fedha zake. Achia nyota yake. Katika jina la Yesu. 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 Aweka mikono yako namna hii. Kuna maroho yaliyokamata mikono yako sasa yanaachia. Kuna watu mikono imefungwa. Hatukubali uingie 2022 na mikono iliyofungwa. Pepo uliyekamata mikono yake, uliyefunga mikono yake, na kuagiza achia mikono yake. Yes, achia mikono yake. Mikono iliyokamatwa, iliyotekwa, iliyofungiwa, achilia kwa jina la Yesu. Sema mikono yangu kuanzia sasa iachiliwe. Kibali kikae kwangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amina. Hebu kaa kwa dakika chache. Mwaka nilikuwa nafanya maombi, neno Mungu ikasema nami kwamba Baraka nabii wangu 2000